Wa Benjamin Mkapa na umesikia mambo mechi hii ya kimataifa ya kirafiki katika kuhitimisha kilele cha Simba ama siku ya Simba ama waweza kuita Simba Day ama kilele cha Simba. Yote haya ambako mechi imekuwa tamu, mechi imekuwa ni nzuri sana ya kuvutia, na tumeshuhudia mnyama Simba akionyesha makali yake na usajili ambao ameufanya na wachezaji ambao amewasajili msimu huu. Kila mmoja alikuwa anaonyesha uwezo wake na wamekubalika, maanake umati ambao ulikuwa unasikika kelele zao pale uwanjani wakiwa wanashangilia na majina ambayo alikuwa akiyataja ili Salum Kidedea, unakubali kabisa kwamba wamekubalika hawa wachezaji kwa jinsi ambavyo kazi imefanyika. Na uliwasikia hapo kabla mashabiki wakisema usajili ambao wameufanya umekuwa ni usajili madhubuti kwelikweli, na imedhihirisha namna hiyo. Simba imepata ushindi wa mabao mawili, bao la kwanza likifungwa na Kibu Dennis kwenye kipindi cha kwanza na bao la pili likifungwa na Nelson Okwa kutoka Nigeria. Mchezaji huyu ambaye anasema alikuwa anaifahamu Simba hapo kabla Simba walivyokwenda kule kucheza na Plateau, wakawa amewaona. Kwa hiyo ameingia ndani ya kikosi cha Simba akiwa anajua kabisa amesajiliwa kwenye kikosi cha aina gani. Tutaendelea kupata mambo mazuri sana katika ligi itakapoanza. Kwanza tukianza kushuhudia mechi ya Ngao ya Jamii itakayopigwa tarehe 13 mwezi huu tuliokuwa nao. Tufanye tathmini sasa kipindi cha pili ukilinganisha na kipindi cha kwanza, nini ambacho kimeonekana kubadilika?
Yeah, kitu ambacho kimeonekana kubadilika ni utengenezwaji wa nafasi. Nilizungumza mwanzoni katika kipindi cha kwanza Simba alitengeneza nafasi tatu tu kwa ujumla na katika nafasi tatu alipata bao moja, maanake ilo moja ni katika on target moja, lakini kwa upande wa timu ya St George nao walitengeneza nafasi chache ya nafasi mbili. Kwa hiyo changamoto nini kwamba alikosekana playmaker, mtu wa kuweza kuunganisha safu ya mbele pale, na uliona kuna muda fulani kipindi cha kwanza Habib Kiomba wakipata tabu sana katika eneo la mbele, na hata kina Augustine Okrah nao walikuwa wakipata tabu mara baada ya sub ambazo mwalimu alifanya Zoran Maki kuwaingiza akina Clatous Chota Chama lakini na Nelson Eso Okwa ambao kimsingi ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa create chance na kuweza kukaa katika maeneo hatarishi au mazuri, unaweza kuona utofauti wake. Wanaingia wale wawili na akina bado aliingia akina Victor Akpan, timu ikabadilika na hata possession na umiliki wa mpira kwa timu ya St George ukapungua tofauti na kipindi cha kwanza, na ukaiona balance ya timu katika maeneo hayo ambayo unaweza kuyaona, na hata aina ya ujenzi wa bao la pili ni kutokana na aina ya setup ambayo walifanya kina Okwa, kina Chama na kina Mkude ambaye naye mara baada ya kuingia watu wawili kama naye akaanza kutulia, akawa na papara kama kipindi cha kwanza, na uliweza kuona ameingia Chama na akacreate nafasi. Sifa kubwa ya Chama ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Ni mtu ambaye ana uwezo katika msimu mmoja akakupa nafasi 15 za kufunga, si kitu kidogo, na ndio kitu ambacho amekifanya na ndio faida kubwa ama silaha yake Chama. Na unaweza ukaona utulivu wa Okwa ambaye kiuhalisia ni kiungo wa kati, lakini ana nafasi ya kutembea maeneo mengi uwanjani, ikampa nafasi nzuri. Kwa nafikiri utofauti wake ni kwamba kipindi cha pili waliingia watu ambao wakabadilisha game na wakatengeneza nafasi eneo la mbele, na ndio maana ukaona kuna nafasi nyingi ambazo zimetengenezwa katika kipindi cha pili tofauti na kipindi cha kwanza ambapo timu kama ilikuwa inakosa baadhi ya muunganiko kutokana na baadhi ya nyota kuwa katika level ya chini. Kwa ni kitu ambacho nafikiri kwa mwalimu amekiona atakifanyia kazi na itakuwa na matunda mengi, lakini kikubwa ni kwamba kuna partnership nzuri katika beki wa kati ya Mohamed Ouattara na Enock Inonga Baka. Kwa nini? Kutokana kwamba ni watu ambao kwa mfano Ouattara ni mtu ambaye ana uwezo wa kunusa hatari, ni bora katika mipira ya hewani tuliona, lakini vile vile ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumwa akatumika, wanapeana majukumu kati ya Enock Inonga na Ouattara. Ndio maana unaweza kuona kuna pacha ambayo ilikuwa nzuri mno ikawapa wakati mgumu wale mastrika wa timu ya St George, akina Abel ya leo yakawa na wakati mgumu kuweza kupenya ngome hasa second half.
Nafikiri kipindi cha pili kilichoongezeka ni class. Kuna wachezaji wameingia wameonyesha class yao. Clatous Chota Chama, Nelson Okwa, Peter Banda, pamoja hata striker aliyeingia, central striker Dejan ameonyesha mikimbio ya kwamba yeye ni striker tofauti na ilivyokuwa kwa Habib Kiombo.
Dejan.
Kilichotokea ni kwamba Unagundua ule upande kwa nasema pia Shomari Kapombe
Wa pale kwa Mwenda.
uliongezeka na Mzamiru Yassin kuongezeka, kuna kitu kiliongezeka kwenye eneo la midfield. Simba kwa dakika hizi ambazo wamecheza tumeziona na mchezo huu mkubwa wa kimataifa, nafikiri bado Simba hawajampata kiungo alifanana na Tadeo Lwanga pase, bado hakuna huyo kiungo. Yaani mpaka sasa hivi Simba haina kiungo mkabaji yule unasema kiungo mkabaji 100% mpaka sasa hivi Simba haijapata. Victor Akpan anaonekana bado yuko kwenye style ya box to box, anasogea juu. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo inafanya transition haraka kwenye eneo la midfield, unaweka hatarini kidogo watu wako wa kwenye eneo la ulinzi wa katikati. Unless otherwise uamue kucheza na mfumo tofauti, uamue kucheza na 352 ambayo inaweza kusaidia Akpan akacheza na Kanuti pengine au akacheza na Mzamiru Yassin kwenye eneo la katikati ili kutengeneza balance ya kuwa na viungo wengi ambao wana uwezo wa kuzuia kwa asilimia fulani na kucheza kwa kupandisha pia timu kwa asilimia fulani. Kwa mfano ukicheza labda na 352 kacheza na Joash Onyango, Enoki Inonga pamoja na Mohamed Watara, juu yao kacheza na hata kucheza na Mzamiru Yassin, Kanute pamoja na
Watara. Na Mkude.
Akpan, alafu juu yao kacheza na Clatous Chota Chama,
Okwa.
Okwa au kacheza na Okra, alafu pale juu kacheza na Moses Phiri pamoja
Boko ama Ayub Kiombo.
nazungumzia juu Dejan pamoja na Moses Phiri.
Dejan. Na Phiri. Piri.
Unaweza kuwa na timu ambayo ina huo uwezo wa kubalance, alafu pengine sababu yake ikaja kuwa kwenye Kibu Denis pamoja na Peter Banda au Sako akaanza hapo juu, vyote utakavyokuwa umepanga, lakini kwenye eneo la midfield ili kutengeneza angalau uimara wa kwenye eneo, kwenye namna ya kukaba, angalau uwe na viungo watatu ambao wanaweza wakatembea. Lakini ukicheza na viungo wawili kama ambavyo tumeona leo Akpan pamoja na mwenzie alianza, Mkude alikuwa ameanza, bado Mkude hachezi kama defensive midfield, anacheza kama holding midfield.
Na Mkude. Midfielder.
Sadio Kanouté ndio ameonyesha huo uimara, angalau anakupa asilimia 50 kwa 50 ya kukaba na kutembea kushambulia. Lakini Akpan ameonekana anatoka zaidi kwenye eneo la chini, anasogea zaidi kwenye eneo la juu.
La juu.
Kitu ambacho nafikiri wakicheza na timu ambayo inatumia kucounter zile nafasi, inaweza kuwa ni jambo lenye hatari kwao. Lakini kwa maana ya eneo la ubunifu, eneo la midfield kwenda juu, nafikiri sasa hivi Simba watakuwa ni matajiri sana. First touch ya Okwa, first touch ya Okra, first touch ya Clatous Chota Chama, first touch ya Peter Banda, nazungumza kwa ujumla sasa.
Ndio kwa ujio mpya manake.
Nafikiri zitakuwa ni hatari sana kwa watu wanaocheza nao.
Sawa sawa.